Tuliunda serikali 2013 na 2017. Kitendawili alikuwa na sisi. Ule mama Karua alikuwa na sisi. Sasa mimi nauliza nyinyi, kuna majamaa sijui wameenda hoteli gani kule Nairobi, sijui wamekunywa nini, ati wamekuja hapa wanatuambia ati tumekosa mtu ya kutuongoza. Sisi watu milioni 10 tulitengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017, ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati aongoze sisi. Hiyo ni madharau ama si madharau? Hiyo ni madharau ama si madharau? Hiyo ni upuzi ama si upuzi? Hiyo ni matusi ama si matusi? Si ni matusi? Hata tunamwambia rafiki yetu rais, please Mr. President, hata wewe utuheshimu kidogo bwana, please. Yani kabisa rais, tuambiane tu kweli, my friend, bwana rais, yani umetupima sisi watu milioni 10 tumesimama na wewe, tukakuunga mkono, tukatengeneza serikali. Aya, aya, ngoja kwanza, ngoja, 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 ngoja kwanza. Yaani hata rais naye ako na mchezo saa zingine, yaani surely, yaani hata Uhuru na wewe, yaani umetupima aje? Yaani sisi watu milioni 10 tumesimama na wewe 2013, tumesimama na wewe 2017, tumeunda serikali, tumejenga reli, tumetengeneza mabarabara, tumeunganisha stima. Ati kweli rais, wewe umetupima sisi wote watu milioni 10 tulisimama na wewe, ukaona sisi wote hatutoshi, mpaka unaenda kukodesha ati mtu ya kitendawili kuongoza sisi? Ah, bana, hapana, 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 hapo hapana, hiyo haiwezekani. Ama mnasemaje jameni? Ni kweli ama si kweli? Wewe Uhuru Kenyatta, wewe ni rafiki yetu, lakini hapo hapana, hapo umetubeba ufala. Hapana, hapo hatuwezi kubali. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Tuko pamoja? Hata kama uko na shida na William Ruto na hawa Wakenya wengine milioni 10, sisi tulisimama na wewe, si ungetafuta mmoja wetu ama ni aje? Lakini hiyo maneno imeisha. Si Uhuru Kenyatta ni rafiki yetu, si ndio? Si yako na siku 7 aende nyumbani. Na jana, si mulisikia jana, alikuwa zamani anasema ati hawezi kuhand over kwa William Ruto, lakini jana naona amelegeza kamba, amesema ata hand over yule atashinda. Hapo ni kidole bwana rais, hand over kwa yule wa Kenya wameamua, si namna hiyo? Hapo sasa umesimama mahali mzuri ya demokrasia. Na pia jana tumesikia umesema ati ule ambaye atashindwa wewe utaenda na yeye nyumbani. Asante sana bwana rais. Sasa jipange, weka mzigo yako ya kitendawili kwa wheelbarrow, peleka yeye nyumbani, mambo ikwishe. Ama mnasemaje watu wa Eldoret? Ama mnasemaje? Tuko pamoja, tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa mbele yenu jameni.